Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, nataka nikukaribishe na leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba utawezaje kuondoka kwenye msimu wa ukavu wa kiimani? Unawezaje kuondoka jangwani kiimani? Watu wengi tunaishi maisha ya jangwani kiimani, hatupati yale matunda ya kiimani, hatumuoni Bwana akitenda jambo, Yesu akitenda jambo, na neno la Mungu tunalisoma, lakini hatujawahi kupata matokeo ya ile neno. Leo nataka nikufundishe mbinu 6 zitakazokusaidia utoke kwenye ukame wa kiimani na uweze kupata matunda na kufurahia maisha. Angalia wakina Ibrahimu, angalia wakina Daniel, angalia wakina Yusufu, angalia wakina Abednego. Kuna watu wamepata matunda ya imani. Wewe ni lini utapata matunda? Kwa kumjua Yesu, kwa kumtumikia Yesu, kwa kumwamini na kufata Ukristo. Leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu mambo 6 haya yafanyie kazi na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kujua kwamba mahali pakavu katika imani huwa ni katikati ya ukombozi wako, lakini pia na ufalme wa Mungu. Maisha yako hapa duniani, ili uweze kufika kwenye nchi ya ahadi, hapa katikati kuna jangwa. Watu wengi tunapopitia jangwa huwa tunatanguliza kulalamika, kuchoka, kukata tamaa, kupiga kelele na kulaumu, lakini mwisho wa mwisho huwa tunakuja kufia hapa jangwani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, cha Zaburi 23 anakuambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitoogopa mabaya, kwa sababu ni baada tu ya bonde la uvuli wa mauti utapata kikombe chako kufurika, utapata kubarikiwa na Mungu kirahisi, lakini pia utapata neema na kupakwa mafuta. Kwa watu wengi, Wakristo wengi huwa tunafia hapa katikati. Ndio maana wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri wanapita kwenye jangwa ili kuja kufika nchi ya ahadi Kanani ambayo ina maziwa na asali kama ahadi ya Mungu. Hapa katikati walianza kumnungunikia Mungu, wakatumiwa nyoka wa moto, wakaanza kuang'ata wengine kufa, na wengi 99% walifia jangwani. Hata Musa mwenyewe, hata Haruni mwenyewe. Aliyekuja kufanikiwa kuvuka alikuwa ni Caleb na Joshua na wale watu ambao walikuwa na umri wa chini ya miaka 20. Kwa hiyo inatufundisha nini? Kwamba maisha ya imani hatutaki kulalamika bila kujali tunapitia nini. Hatutaki kukata tamaa, hatutakiwi kukata tamaa hata kama tunaona kama mambo hayaendelei. Kwa hiyo tusipokata tamaa, tukawa tayari kujua kwamba kipindi cha ukame kipo kwenye maisha ya imani, basi tutafanikiwa. Na mimi maombi yangu kwa Mungu akupitishe kwenye kipindi cha ukame kirahisi, na msimu huo uvuke na ufanikiwe kirahisi. Lakini kitu cha pili, lazima tujue kwamba kipindi cha ukame huwa kinaweza kirefuke, tunaweza tulalamike, hapo ndipo tunaharibu. Na tunaweza kufupisha kile kipindi cha ukame kwa kukiri neno la Mungu na kumwamini Mungu. Watu wengi kwa nini hatupati matokeo? Tunaomba sana, tumefunga sana, tunaishi maisha ya kujiweka karibu na Mungu, lakini hatupati matokeo, hatupati matunda ya kiroho. Ni kwa sababu gani? Kulalamika, kutoamini. Maandiko yanasemaje? Wana wa Israeli wakaambiwa, hivi mtaniamini lini? Kwa hiyo sisi Mungu anachokihitaji tuanze kuamini. Kumbuka vizuri, soma kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34. Mama aliyetokwa na damu kipindi cha maumivu zaidi ya miaka 12 aliweza kupitia mateso na ukame. Kwa sababu gani? Alikuwa hana imani. Lakini alipotamka moyoni mwake na kusema nikigusa tu pindo la Yesu, ina maana akatengeneza imani, ndugu yangu, ndani ya sekunde tu akapata uponyaji. Hii inatufundisha nini? Kwamba ili tupate matokeo na kuvuka kwenye kipindi cha ukame, kipindi cha kiangazi kiimani, lazima tuwe tayari kuacha kulalamika, kuacha kusumbuka kwa kulalamika, tuanze kuamini.
Ndio maana maandiko yanasema ukiamini tu utaona utukufu wa Mungu. Wewe amini tu. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuamini tu hata kama hatuoni, tuamini tu hata kama hatusikii, tuamini tu hata kama tunahisi kwamba oh my God, mbona hichi kitu hakiendi jinsi ninavyohitaji. Soma kitabu cha Hesabu 14:26 mpaka 45, utaweza kugundua jinsi wana wa Israeli walivyoweza kupitia malalamiko hadi wakahangaishwa kwa siku 40, wote wakiwa na kwa miaka 40 wakiwa jangwani. Lakini wangekuwa na imani, ina maana wangeweza kupitishwa njia ambayo ni rahisi na wangefika hata wiki moja. Lakini kitu cha tatu, lazima tujue kwamba kipindi cha ukame kwenye maisha au kipindi cha kiangazi, lazima tujue kwamba tunapokuwa na Mungu tunaamini anasikia tu, hata kama hatusikii. Mungu yuko upande wetu hata kama hatuoni. Lazima tufikie hiyo hadi tuijue. Ndio maana wana wa Israeli wao wakiwa jangwani na Musa amepanda juu kuongea na Mungu kwa siku 40, wana wa Israeli wakaanza kutafuta kutengeneza ndama, wakimshawishi Haruna awatengenezee ndama ya kuabudu. Lakini kumbe si kusema Mungu alikuwa hawasikilizi. Ndio maana walipopanga hayo mambo, Mungu akasema hawa watu wananiasi. Kumbe Mungu huwa anatusikiliza hata kama sisi hatuoni, hata kama sisi hatutazami, hata kama sisi tunahisi kama mambo hayako sawa, lakini Mungu yeye anatujua na anatuwazia mema. Ndio maana usome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 2:7. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 2:7 itakuelekea wazi. Soma Yohana 9:1 itakuweka wazi ni nini Mungu anapanga. Lakini ukisoma Mwanzo 16:13 anakwambia wewe ni Mungu anayeniona. Yeye ni Mungu anayekuona. Hicho kitu lazima ukijue. Lakini kitu cha nne ambacho lazima ukizingatie, lazima ujue kwamba mahali pakavu unaweza usione Mungu akifanya kazi, lakini anafanya kazi nyuma ya pazia. Watu wengi tunapopitia majanga, changamoto, vikwazo, vifungo, maumivu, mateso, manyanyaso, huwa tunahisi kama Mungu hatusikii, hatuoni na hafanyi kazi juu ya maisha yetu. Lakini mimi ninachotaka nikwambie, Mungu anafanya kazi nyuma ya pazia. Utashangaa ghafla unapata muujiza, ghafla mambo yako yanaeleweka, ghafla unapata kazi, ghafla unapata biashara, ghafla ghafla. Watu wengi tunapokata tamaa tunamfanya Mungu asifanye kazi. Ndio maana ulikuwa unataka kufanya biashara, unaona haizai, uko tayari kuacha. Hapana, endelea. Ulikuwa unafanya kitu unaona kama hupati matokeo, unakata tamaa. Acha kukata tamaa, endelea. Jua hapo Mungu sio muda mrefu baada ya kugundua ni mvumilivu, ukate tamaa na unamwamini, ndipo atafanya kazi. Lakini pia kitu cha tano, lazima tujue kwamba mahali pakavu, kataa kuishi kwa hisia zako na chagua kuishi kwa imani. Watu wengi tunapopitia magumu, tuko tayari kuishi kwa hisia zetu, hali ya hewa, mazingira tulikotoka, watu tunaokutana nao, vitu tulivyosomea vina determine asilimia kubwa maisha yetu. Lakini si kweli. Mungu anachotuwazia ni kikubwa zaidi ya hayo yote tunayoyaona. Tunaweza tukate tamaa, tunaweza tuchoke, tunaweza tujione hatuwezi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia 1:5 anakwambia, na alikujua toka tumboni, nikakutakasa, nikakufanya nabii wa kimataifa. Hebu angalia, ni tangu tumboni. Sisi watu wengi tunakata tamaa, tunahisi Mungu hatujui, hatuwazii mema. Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma pia Yeremia 33:3 anakwambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu. Sasa wengi tunapoita kidogo tunakata tamaa. Lakini maandiko yamesema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Kwa hiyo kuna wakati badala ya kukata tamaa tuzidishe kuomba, badala ya kuchoka tujitie moyo, badala ya kusinzia tuamke, badala ya kuacha kuomba tuombe na kukesha, na tunaamini kwamba Mungu anatusikia na atatujibu. Lakini sita na mwisho, lazima tujue kwamba ibada ni maji yako ya kukusaidia kuleta unyevunyevu kwenye mahali pako pakavu au kwenye kiangazi chako. Inawezekana una kiu, haufanikiwi kiroho, maisha yako hayaendi, kila unachogusa hakileti matokeo.
Baada ya hayo yote, umekuwa ni mtu ambaye umechoka, umekata tamaa, unahisi kama Mungu hayuko upande wako. Lakini unapoanza ibada, ibada ni nini? Ibada ni ule ukaribu wako na Mungu kwenye ufalme wa Mungu hapa duniani. Unaanza kufuatilia maneno matakatifu, unaanza kufuatilia mafundisho ya kiimani, unaanza kusoma Biblia, unaanza kuishi maisha matakatifu, unaanza kujitoa kwa ajili ya Injili, unaanza kuwasaidia watoto yatima na wajane, unaanza kusamehe na kuachilia, unaanza kuishi maisha bila hukumu. Hayo yote ni kumwagilia maji kwenye imani yako, kutengeneza maisha ambayo Mungu atafanya kazi na kukupa unyevunyevu hata katikati ya changamoto. Soma Zaburi 149:6-9. Soma Samueli wa kwanza 16:23 na soma Matendo ya Mitume 16:25 mpaka 32. Utaweza kuangalia kwamba Paulo na Sila wanaimba nyimbo wakiwa gerezani. Watu wengi tunapokuwa gerezani, kwenye matatizo, kwenye magonjwa, kwenye changamoto, badala ya kuamini Mungu atatusaidia, badala ya kumsifu na kumtukuza Mungu, tunaanza kulalamika, tunaanza kumlaani, tunaanza kuona hafai, tunaanza kuona tumekuja hapa kwa bahati mbaya. Lakini hapana. Kumbuka, hakuna matokeo na mafanikio hapa duniani bila mashindano. Hakuna matokeo makubwa bila maumivu. Kwa hiyo maumivu yale tunayapata, majaribu yale tunayapata, ili tuimarike, ili siku Mungu anatupa mafanikio, kitu kidogo kisije kikatuondoa kwenye utukufu wa Mungu. Mimi nawapenda sana na ninaamini Mungu anawawazia mema, na hakika anataka kufanya mtu mkuu, nyota na mtu aliyebarikiwa sana hapa duniani. Nataka nikukumbushe kwamba tuma maombi 12. Watu wengi wamejibiwa, watu wengi wameona matokeo, watu wengi wamekuwa watu wakuu. Tunawaombea kwa imani usiku na mchana, tukiugua kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Usiache kutuma maombi yako, na hakika Mungu atakusaidia. Tunaombea maombi haya zaidi ya mara 5 kwa siku, kila wakati, kila muda, kila saa, kila dakika. Ni maombi yetu kwa Mungu ili akujibu. Baada ya hapo, usiache kutufuatilia, kushare, kulike, kucomment ili Mungu azidi kukufanikisha. Maandiko yanasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Lakini pia nataka nikukumbushe, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri. Tunashauri juu ya imani, juu ya mahusiano, lakini pia juu ya maendeleo na mafanikio binafsi na ya kiuchumi. Watu wengi wamepata matokeo. Lakini pia usiache, tuna vitabu zaidi ya 15, lakini pia tunazidi kuandika vitabu. Tunataka tufike hata zaidi ya 100, zaidi ya 1000 kwa ajili yako, ili Mungu akufanikishe. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Anasema umeyakataa maarifa na mimi nitakukataa kuwa kuhani wangu. Sasa tumeyaleta maarifa kwa ajili yako ili Mungu akukubali na kufanikisha kirahisi hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. I love you so much. Jesus loves you so much. We love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.